Kutoka mijini kunakuwa hakuna mafuta. Tumesikia maeneo kama ya Mbinga huko mafuta hayapo. Kimsingi maeneo yale yaliyoko mbali na miji mikuu. Lakini sasa nikakuta ni vizuri kutoa ufafanuzi kidogo ya haya yanayoendelea, kwa nini yanaendelea hivi. Mpaka sasa kilichosababisha haya pamoja na mifumo ya usambazaji, lakini COVID ni moja ya kitu kilichosababisha mafuta kuanza kuwa hayapatikani vizuri. Ni kwa maana gani? Wote tunajua COVID nchini ilifumuka kwenye mwezi wa tatu, na hata Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyosimamisha baadhi ya shughuli za shule, nadhani ilikuwa kwenye tarehe 17 hivi mwezi wa tatu. Sasa hapo ndio ilipoanza. Sasa utakuta baada ya hapo biashara ya mafuta, kama unavyokumbuka wakati ule ambapo COVID imechanganya vitu vingi, ni kama vilisimama. Kusafiri kulisimama, mikutano ilisimama, uzalishaji ulisimama. Kwa hiyo mwezi wa tatu wenyewe, kwa mfano petroli matumizi yake yalipungua kwa 2%. Hiyo ilikuwa mwezi wa tatu. Lakini mwezi Aprili mafuta yalipungua matumizi yake kwa 7%. Kwa hiyo unaweza kuona kwa mfanyabiashara sasa wakaanza kujipanga wanafanyeje kutokana na mazingira hayo. Kama biashara inashuka, inakuwa haitakuwa vizuri kuendelea kuagiza kama ilivyo. Sasa kutokana na bahati ambayo Tanzania ilipewa, kiongozi wetu Jemedari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama tulivyomuona na kumsikia, anaenda kiungu zaidi kwenye masuala ya corona, na kweli corona ikawa inapotea nchini, kila mtu anajiuliza. Sasa kukafunguliwa biashara na shughuli mbalimbali. Tumeona mwezi wa sita shule zimefunguliwa. Tumeona mwezi wa sita huo huo serikali imesema watu waendelee kufanya kazi vizuri bila tabu yoyote. Sasa Juni matumizi ya mafuta yakapanda kwa 7% na Julai yakapanda kwa 12%. Lakini tukumbuke kwamba hawa waagizaji walikuwa haya mafuta tunajua wanaagiza kwa miezi miwili ya nyuma. Kwa mfano mafuta ambayo yaliagizwa hii iliyopanda 7% ya Juni ni mafuta ambayo yaliagizwa mwezi wa 4, wakati mwezi wa 4 yalishuka kwa 7%. Kwa hiyo hata projection za kuagiza zilikuwa zimeshuka. Watu tukawa tumechanganyikiwa kwamba COVID inaendelea, kutakuwa na lockdown, kutakuwa na nini. Kwa hiyo shughuli nyingi zilikuwa zimesimama. All of a sudden Mungu akasaidia tukafunguka. Hatuna corona, tunaendelea. Kwa hiyo ule mfumuko wa biashara ukawa umeendana tofauti na mipango ambayo wafanyabiashara walipanga ya kuagiza mafuta. Kwa hiyo hii hali tunayoiona inatokana na mazingira hayo. Lakini kama kuna mfanyabiashara anakuwa anafanya visivyo, kama mnavyoona tumekuwa tukichukua hatua ambazo ni ngumu sana. Sasa hivi tunafanya nini? Kwanza, kuna meli iliingia ya emergency ya tarehe 13 mwezi wa 7 ambayo ilikuwa na lita milioni 28. Lakini pia kati ya tarehe 27 mwezi huu na tarehe 3 mwezi wa 8 itaingia meli ambayo zitakuwa na mafuta ya lita milioni 89.6 ambazo hizi kwa mahitaji tu ya kawaida zinaweza kwenda zaidi ya siku 20. Lakini pia tarehe 10 mwezi wa 8 itaingia meli ambayo itakuwa na mafuta ya lita milioni 67. Yote haya tunafanya ili kuziba pengo ambalo limeonekana linatokeza. Lakini hatujafikia hapa tu, tumeagiza PBPA, mamlaka inayoingiza mafuta nchini, ile agency, kwamba iingize meli mbili kwa mwezi wa 8. Na hii tunaifanya kwa kuwa tunaenda kwenye michakato ya kampeni na uchaguzi, ili wakati huo mafuta yawe yametengemaa, yapo maeneo mengi.